Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Addis Ababa Stadium. Ni mchezo wa kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni wenyeji CBE wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africa kutoka mitaa ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo mchezo huu ni wa kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Dar es Salaam Young Africa wana kibarua ugenini kwa ajili ya kuweza kuwatoa wa CBE, lakini pia kupata matokeo mazuri ambayo yatarahisisha mchezo wa marudiano utakaopigwa wikendi ijayo jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo kuna kila sababu Dar es Salaam Young Africa kupata matokeo mazuri kwa nature ya mchezo ulivyo, lakini pia na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Ukichukua quality ya wananchi Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na quality ya CBE, utaona uzito upo kwa Dar es Salaam Young Africa. Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kushinda mchezo huu na wampewa nafasi ya juu zaidi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo huu ili kurahisisha mchezo wa marudiano ambao utakapigwa wikendi ijayo. Tumeona mabadiliko ya vikosi vyote viwili, kikosi cha CBE wenyeji, lakini pia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, ambapo baadhi ya wanyota ambao walikuwa katika majukumu ya kimataifa kwa ajili ya kupambania timu zao za taifa kufuzu AFCON 2025 itakayopigwa kule nchini Morocco wamerudi salama, na baadhi ya nyota wameanza katika kikosi cha leo cha kocha Mwargentina Miguel Angel Gamondi ambaye hataki masiala katika kampeni hii ya CAF Champions League, anahitaji kufika mbali zaidi, na ikumbukwe katika msimu uliopita CAF Champions League Dar es Salaam Young Africa waliingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, hivyo kuandika historia nyingine katika kampeni ya CAF Champions League. Walitolewa na Mamelodi Sundowns katika changamoto ya mikwaju ya penalty, mchezo uliopigwa kule Pretoria nchini Afrika Kusini, na Mamelodi akafuzu kwenda hatua ya nusu fainali na kumuondoa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji na msimu huu wafike mbali zaidi, ikiwezekana hata wacheze nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, na ikiwezekana basi Mungu akijalia basi watinge hatua ya fainali na kucheza fainali ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza, na waweze kuandika historia nyingine katika kampeni ya CAF Champions League. Hivyo mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana na mchezo ambao utatazamwa kwa jicho la karibu. Dar es Salaam Young Africa nini hasa atakifanya? Akipata mabao mengi basi atarahisisha mchezo wa marudiano, mchezo utakaopigwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo wananchi hawataji masiala, wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, lakini mpenzi wa kabumbu, timu zetu za taifa zinapocheza basi tuna kila sababu ya kuzishangilia, kuna kila sababu ya kuzisupport katika kampeni hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini na kampeni za kimataifa. Na wengine Simba nao wana kibarua kesho kwa ajili ya kumenyana katika kampeni ya kufuzu makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo wananchi wana kibarua leo na tayari timu zote mbili zishafanya makubwa. Ethiopia CBE ambayo ni timu inamilikiwa na benki ya Ethiopia nao wamefanya makubwa katika kampeni hii. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wanahitaji mwendelezo tu wa yale mazuri ambayo wameyafanya katika misimu ya hivi karibuni. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea kubwa zaidi. Ni mechi hii kubwa ya wananchi dhidi ya CBE kule Ethiopia katika dimba la Addis Ababa Stadium Ethiopia, wananchi wakiwa ugenini kule. Tuandike maoni yako na sisi tupo hapa kwa ajili ya updates zote za kimichezo.